Tumeamua kuboresha usafiri wa ziwa hili kati ya Tanzania na nchi jirani zote zote. Na kwa mkakati huu ndio ambao umetupelekea leo serikali yetu kufanikiwa kutoka kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Kwenye ilani yetu tuliopewa na Chama cha Mapinduzi ndani ya serikali, ilituambia lazima serikali yetu ihakikishe inaiondoa Tanzania kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati kufikia mwaka 2025. Nataka niwaambie, kwa jitihada tulizozifanya za kuongeza makusanyo, kudhibiti nidhamu ya watumishi serikalini na kudhibiti matumizi ya hovyo serikalini na kuzipeleka kwenye miradi mbalimbali kwa fedha ya ndani, Shirika la Fedha Duniani limeshafanya utafiti mwingi Tanzania na imeshagundua kwamba tayari tumefikia kipato cha kati na tumetangazwa rasmi duniani siku ya tarehe 1 mwezi huu wa 7 kwamba Tanzania imetoka uchumi wa chini sasa iko uchumi wa kati. Wanaposema imetoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati, ni pale ambako serikali hii imejitahidi kudhibiti rushwa zilikuwa zinawafanya wananchi washindwe kupata huduma zao stahiki, kwamba mpaka azilipie huku akiwa hana uwezo wa kulipa, na akikosa uwezo wa kulipa huduma hiyo haipati. Serikali yenu kuanzia ilipoingia madarakani ilipambana dhidi ya wala rushwa na wapokea rushwa, na mapambano hayo bado yanaendelea. Mla rushwa yeyote mkimwona popote, msisite kusema, tumshughulikie. Hao ndio wanatuharibia uchumi wa nchi. Lakini pia tulikuwa na watumishi wa umma ambao hawatoi huduma kwa mwananchi hata yule mnyonge, ati mpaka alipe huduma. Mmesikia na mmeona wenyewe, tulitembeza tumbua tumbua hapa ya watumishi wasiokuwa na maadili. Leo tunaona angalau kidogo watumishi wa umma wametulia tulia, wanajua wajibu wao. Na tathmini yetu nchini, angalau leo mwananchi yeyote akienda ofisini anapokelewa, anasikilizwa na anahudumiwa. Na mkakati huu tunaendelea nao kuhakikisha kwamba kila mwenye dhamana ya serikali, mtumishi wa serikali, yeye ni mhudumu tu, kazi yake kuwahudumia Watanzania. Tena atakao kuwahudumia bila kuangalia hali zao. Atuangalii sura, atuangalii kabila, atuangalii itifaki yake ya kidini, wala atuangalii uwezo wa fedha. Yeyote anayekanyaga ofisi ya serikali, iwe ni ofisi ya mtendaji wa kijiji, wa kata, halmashauri, lazima apokelewe, asikilizwe na ahudumiwe.
Nchi yetu imeungana na Kongo kwa ziwa Tanganyika. Hatujaungana kwenye nchi kavu, na tulikuwa tunatumia usafiri wa barabara kutoka Tunduma unaenda Kasumbalesa ndio unaingia Kongo. Ukitoka Tunduma, ukitoka Dar es Salaam unaenda Kigali kupitia Rwanda ndio unaingia Kongo, au utoke Dar es Salaam uende Burundi uingie Kongo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tunaposafirisha mizigo pamoja na watu, ilikuwa ni lazima tupite nchi nyingine. Lakini kwa ukarabati wa hizi bandari zinazoendelea sasa, tutakuwa tunatoka kwenye ardhi ya Tanzania tunaingia kwenye maji ya Tanzania, tunaingia maji ya Kongo, tunaingia kwenye ardhi ya Kongo, tutaungana moja kwa moja. Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo na abiria utakuwa mwepesi. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu zangu wana Kasanga, pia nimetuma timu ambayo wako Kongo sasa hivi kwa ajili ya kufanya utaratibu. Tunaanza kurusha ndege moja kwa moja kutoka uwanja wa Mpanda kwenda Kalemie ili kurahisisha usafirishaji wa abiria na hasa watakaokuwa wanakuja huko kwa ajili ya mizigo. Lakini mwenyekiti wa chama amekuwa ananipigia kila wiki kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Tunajenga pale pale palipokuwa uwanja wa zamani na fedha imepatikana. Wakati wowote tutatangaza tenda ili sasa miundombinu hii iweze kuungana. Mfanyabiashara wa Kongo atoke kule aje atue Sumbawanga, saa 1:10 anaingia hapa, anaangalia mzigo wake unapakiwa au unapakuliwa, ili biashara iwe sasa ni nzuri.